Naitwa Spellan Mzengo William, ni mwalimu hapa shule ya sekondari Galanos. Leo tarehe 16 mwezi wa 11 tumetembelewa na mgeni ambaye ni afisa uhusiano wa umma kutoka ubalozi wa Marekani. Amekuja rasmi kwa ajili ya kuzindua mradi wangu ambao ni wa kuwajengea uwezo wanafunzi kuweza kumudu stadi ya lugha ya Kiingereza na kujifunza tamaduni hususan maisha, siasa, mfumo wa elimu wa nchi ya Marekani. Mimi nikiwa kama mnufaika wa program za mabadilishano, yani Fulbright Teaching Excellence and Achievement Program katika chuo kikuu cha Massachusetts kule nchini Marekani. Nimeona na mimi niweze kushirikisha wenzangu, wanafunzi, walimu ili waweze pia nao kupata fursa kama hizi. Kwa hiyo naamini pia mradi huu utawanufaisha wanafunzi kwa ajili ya kuandaa baadaye kupata fursa za masomo nchini Marekani na nchi zingine Canada, Australia, kupata udhamini pamoja na fursa nyingine za kitaaluma zaidi.
My name is Jeanne Clark. I'm the Public Affairs Counselor at the U.S. Embassy in Dar es Salaam. I'm delighted to be here in Tanga today to launch a program with Mr. Spellan. He submitted a proposal to our Public Diplomacy Small Grants Program to strengthen the ties between Tanzanian and American culture and share different aspects of poetry, spoken word, literature, sports, music with Tanzanians. They'll be able to have an opportunity to engage with students in the U.S. on the internet. They'll visit the U.S. Embassy to learn more about our priorities working with Tanzania, and we couldn't be more excited about the project. So thank you very much.
Ninaitwa Mwalimu Lilian Francis Shetui. Mimi ni afisa elimu kata ya Nguvumali. Yaani hii shule ya Galanosi iko ndani ya kata yangu ya Nguvumali. Hapa nimekuja kwa ajili ya kumwakilisha afisa elimu sekondari jiji ambaye yuko kwenye shughuli za mitihani. Kwa ujumla, programu ya leo nimeiona ni ya manufaa sana kwa ajili ya wanafunzi wetu, lakini pamoja na ufundishaji wa walimu wetu pia, kwa sababu hii itasaidia kuinteract au niseme itasaidia ushirika wa wanafunzi wetu wa Galanos pamoja na Marekani, ambako kule kutakuwa na ujifunzaji wa lugha ya kule ambayo ndio lugha inayotumika zaidi hata nchini kwetu kwa sasa, ndio lugha ambayo iko international. Kwa hiyo itasaidia sana wanafunzi wetu katika kuinteract na taifa la Marekani, sio tu katika lugha, lakini hata katika utamaduni, katika michezo, katika aina ya maisha, katika ujifunzaji, na ninaamini hata kwenye ajira pia itasaidia. Yaani itakuwa ni kitu cha kawaida sasa mwanafunzi ambaye anatoka Galanosi au anatoka Tanzania kuajiriwa Marekani itakuwa ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo ninavyoona programu hii itakuwa ni ya manufaa sana, si kwa Galanosi tu au kwa Tanga tu, lakini kwa Tanzania nzima pia itaweka chachu nzuri.
Naitwa Vincent George Shetui, ni mwanafunzi wa kidato cha sita combination HKL. Kwa siku ya leo tuna programu yetu ya kujifunza tamaduni za Kiamerika, I mean American culture through language learning. Hii ni programu ambayo ni nzuri kwetu sisi kama wanafunzi, hasa kwa wanafunzi ambao tuna masomo ya arts ambayo yanahusisha somo la Kiingereza. Kupitia programu hii ni programu ambayo inatuwezesha sisi kama wanafunzi kuzisoma tamaduni za Kiamerika tukiwa huku Tanzania, lakini pia na Amerika kujifunza tamaduni zetu za Kitanzania. Tunaweza kupata opportunity mbalimbali kupitia programu hii, mfano opportunity za kuweza kwenda Amerika kujifunza tamaduni zao, lakini pia unaweza ukaanzisha programu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya American culture, kujua namna gani wanakula nini, wanavaaje, wanapenda nini, hawapendi nini.
Kwa majina naitwa Sheji Said Mtulia, ni miongoni mwa wanachama wa huu mradi wa Kujifunza stadi za kacha kwa kutumia lugha ya Kiingereza ambao uko chini ya ubalozi wa Marekani, nikiwa ni mmoja wa wanachama wa huu mradi. Huu mradi una faida nyingi sana. Miongoni mwa faida hizo ni kwamba unamfanya mwanafunzi aweze kufaulu zaidi, kwa sababu mradi huu miongoni mwa vitu ambavyo tunajifunza ni kuhusu lugha hii ya Kiingereza ambayo inatumika katika nchi ya Marekani. Sasa kama lugha hii ambayo ndo tunatumia katika syllabus kama lugha ya kujifunzia, kwa hiyo inatusaidia kuwa na uweledi zaidi wa kuweza kufanya mitihani yetu ambayo wenyewe iko katika lugha ya Kiingereza. Lakini mradi huu unaweza ukasaidia au kurahisisha uwezekano wa kupatikana kwa scholarship baina ya wanafunzi wa Tanzania kuweza kwenda kusoma elimu za juu kama elimu ya chuo na elimu zingine katika nchi ya Marekani, ambao ndo muasisi mkuu wa huu mradi.